Kijana, hata mimi mwenyewe ningekuwa na umri wangu tunalingana, ningemwambia ni wewe mwenyewe.
JEAN BALEKE.
Ndio.
Moyo mweupe kabisa.
Moyo mweupe.
JEAN BALEKE wewe.
Ndio, roho nyeupe.
Amekuburudisha.
Kabisa, ningeweza kuacha hata niliyekuwa naye nikamchukua Baleke.
We.
Yes.
90 ya mchezo imetamatika kwenye uwanja wa Highland City Ubaruku. Maneno yamekuwa ni mengi mara baada ya kumfunga Yanga na kumfunga Azam. Wamesema bado Simba. Mwisho wa siku maneno yao yametokea puani. Kwanza mchezo umeutazama vipi?
Kabla ya yote kwanza nianze kujitambulisha. Mimi naitwa Miss Bite AK Wakala. Niseme kwamba mchezo wa leo toka mwanzo Simba kama Simba tulijua kwamba lazima tutashinda kwa sababu sisi hatuna show mbovu. Sisi show zetu zote ziko vizuri. Tuingize kikosi cha kwanza, tuingize kikosi cha pili, tuingize kikosi cha tatu, sisi kote tunapiga.
Kwenye uwanja ule ule amekufa Azam, amekufa Yanga. Nyinyi mmesema mlijua mtashinda. Jeuri hii mlipata wapi mpaka kusema hivi?
Asilimia kubwa tuseme sio jeuri kwa sababu mkubwa ni mkubwa. Mpira tunaujua, tuna imani waliotangulia ni wadogo zetu. Na ndio maana tulisema alivyowapiga alifurahi sana, akajitapa sana, akasema amewapiga bado mmoja, lakini sisi tulijua mkubwa ni mkubwa, akienda pale lazima alale na leo amelala.
Tofauti ya Yanga na Azam, hizi timu mbili na Simba, tofauti yake ipo wapi?
Siku zote kumfananisha Simba na Yanga ni kumkosea Simba heshima. Na kumfananisha Simba na Azamu ni kumkosea Simba heshima. Simba ni mkubwa. Simba na level zake zingine na wakubwa wenzie mbele, sio Tanzania. Kwa Tanzania Simba tabaki kuwa Simba.
Lakini wenzako wamekufa pale, wewe hujakuwa na pressure yote kabla mchezo kwanza?
Sikuweza kuwa na pressure kwa sababu nilikuwa najua mimi ni mkubwa, wale ni wadogo, na tuliwaambia kwa kudhihirisha ukubwa wetu tutaanza kuwaonyesha hapa. Na kweli tuliwaonyesha goli 5 juzi, leo tumeenda kumalizia kwao goli 2, tumekamilisha kwamba sisi ni wakubwa.
Wewe mpira umeangalia?
Mpira nimeuangalia vizuri dakika 90.
Goli la kwanza la Baleke na goli la pili la Baleke, goli lipi ambalo limekuvutia na kwa nini?
Kwa kweli niseme katika magoli ya Baleke mengi ni bora, lakini kwa leo limenifurahisha goli la pili kwa sababu ameruka tiktaka ambayo imenipendeza sana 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 sana. Sema kweli, yes.
Kwa Baleke unamkubali kweli kweli?
Namkubali asilimia 99.5. Huwezi kumaliza.
Bila shaka ungekuwa na kijana wako ama binti yako ungekuwa tayari kumuozesha.
Sio kijana, hata mimi mwenyewe ningekuwa na umri wangu tunalingana, ningemwambia ni wewe mwenyewe.
JEAN BALEKE.
Ndio.
Moyo mweupe kabisa.
Moyo mweupe.
JEAN BALEKE wewe.
Ndio, roho nyeupe.
Amekuburudisha.
Kabisa, ningeweza kuacha hata niliyekuwa naye nikamchukua Baleke.
We.
Yes.
Unamwambia nini watu ambao walikuwa wanaamini kwamba na wewe leo unakwenda kufa kwenye uwanja ule?
Kwa kweli walikuwa wanajifurahisha. Ni sawa na kama unatumia baskeli ya tunasema baskeli za miguu mitatu, kwamba unamtanguliza, lakini mimi mwenyewe nipo nyuma. Ni sawa kama tuliwatanguliza kwa baskeli ya miti.
Lakini kukosekana na kina Chama, Pape nani, Saido Ntibazonkiza, akina Inonga, kile kikosi cha kwanza ambacho mara nyingi tumezoea kukiona. Wewe pressure kiasi gani ulikuwa nayo kwenye uwanja ule ambao wenzako wengi wameshakufa?
Kwa kweli nikwambie, mimi kama mimi, kwanza amini mimi mwenyewe, soma tu hapa kamati ya Lombaya, umeona?
Geuka geuka one. Kamati ya Lombaya. Ni noma sana.
Noma sana. Kwa hiyo nilikuwa sina mashaka, nilijua ndani ya dakika 90 wana Simba wataenjoy na kweli tumeenjoy. Kwa hiyo sisi tuna kitu kwamba awe Chama, awe Baleke, awe Mzamiru, leo wamecheza mpaka kina wengine ambao tulikuwa tunawapumzisha tu, lakini leo tumeweka wamefanya mambo, EF wanalia leo kwao.
Mlinzi wa golini kwenye klabu ya Simba leo amekuwa Ali Salim, golikipa nambari 3. Tumezoea kumuona Beno Kakolanya, tumezoea kuona Manula, wote hawakuwepo. Unamzungumziaje kwa kile ambacho amekifanya?
Kwa kweli niseme mimi baada ya kuona kikosi kumweka walivyomweka Ali Salim, nasema kwa kweli sikuwa na pressure na Ali Salim kwa sababu na imani na makipa wanne. Katika makipa wanne nilionao, akikaa Manula mimi kwangu okay, akikaa Beno Kakolanya kwangu okay, akikaa Ali Salim kwangu okay, akikaa Feruzi okay. Kwa hiyo sikuwa na pressure yoyote na Ali Salim kwa sababu ni kipa bora kama makipa wengine na anaweza kwenda kucheza hata mechi za kimataifa kama Manula akiwa anaumwa, hatuna pressure.
Kwa hiki kilichotokea inaweza kuwa ni salamu kuelekea tarehe 16.
Yaani ni salamu tena salamu tena salamu. Tarehe 16 wasipokuwa makini, wakituachia, wakikaa wazi, chuma tatu zinawahusu.
Zote Baleke au na nani?
Siwezi sema ni Baleke wasije wakamfanyia mambo fulani. Si unajua tena mipira yetu. Mimi nimeshasema wakikaa ovyo, chuma tatu zinawahusu.
Shukrani sana.
Tunahitaji tuendeleze dozi kama tulivyotoka kuwapa ndani ya siku 4 5 zilizokuwa zimepita, ndio maana yakafanyika mabadiliko. Naamini kama sio mawili yalikuwa ya Nguvu tumeweza kubadilisha mchezo na hatimaye kuweza kupata goli mbili kwa za kutosha.
Umezungumzia mabadiliko, tumeweza kuona dakika za mwanzoni kabisa kama za 30 na kitu hivi. Ismail Sawadogo mwalimu alimuona kwamba muda wake unatosha na akaweza kumuingiza Nasoro Kapama. Binafsi unaonaje kiwango cha Sawadogo mpaka kufikia hatua kutolewa kinalizisha ama bado tuendelee kumpa muda?
Ni dakika 21 tu zilimchukua Ismail Sawadogo kuweza kucheza ndani katika uwanja wa Island Estate, lakini mwalimu aliona kwamba hakuwa anatimiza majukumu yake namna kama alivyokuwa anamwelekeza. Kwa hiyo alifanya mabadiliko na akaingia Nasoro Kapama, na Kapama kiukweli ameweza kuweza kulishika dimba la chini kumfanya hata Mzamiru Yassin kuweza kutekeleza majukumu yake ambayo pia imezoeleka kilikuwa akifanywa na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo leo ndo alikuwa majukumu ya Mzamiru, lakini naamini baada ya na Kapama kuweza kushika nafasi yake vizuri na kucheza vizuri katika dimba dogo, hatimaye Mzamiru alikuwa akitembea, na ndio maana mabadiliko makubwa ya kiuchezaji tumeona katika klabu ya Simba.
Lakini kiwango cha Sawadogo kama kimekuwa bado hakipo sawa, watu wanakibeza, wanasema kwamba kama tumepigwa hivi, vipi tuamini hivi au muda bado?
Ismail Sawadogo wakati anakuja alikuwa amejoin na kikosi, akawa amejaribu kuweza kuingia katika kikosi cha kwanza, akawa anajaribu kucheza, lakini katikati alitokea alikuwa ametokea, mwalimu akasema unaweza kupumzika, akawa anatumia wachezaji wengine. Kwa hiyo ni muda mrefu sasa toka aweze kukaa nje, kurudi kwake leo kuanza kucheza tena hakuwa ameonyesha kiwango kizuri. Tunaamini inawezekana labda ni kwa sababu ya kukaa nje kwa muda mrefu, lakini pia inawezekana labda kiwango chake pia si kiwango cha kukizi kuweza kucheza na kuchezea katika klabu ya Simba. Lakini kubwa zaidi mwalimu mwenyewe anaweza akaona kwamba je, ni mchezaji ambaye anaweza akabaki Simba au ni mchezaji ambaye hawezi kubaki Simba kutokana na level ya Simba. Mwisho wa msimu ukifika, tutapata ripoti ya mwalimu, anaweza akasema chochote.
Ushindi wa magoli mawili mfululizo papo kwa papo, unahisi mliwazidi wapi Ihefu?
Ihefu tumewazidi sehemu kubwa sana kutokana na ubora wa Simba na ni package ambayo ni ya dozi ya goli 7, lakini tulimwambia Ihefu tutakupa hizi dozi kwa awamu, hatuwezi kutoa zote kwa pamoja kwa sababu inawezekana hali ingekuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo tulimwambia tutakupa 5, baada ya kumuona kwamba ameweza kuhimili tumemalizia 2, dozi za Ihefu imekwisha isha. Kuna dozi ya mtu mwingine tunakwenda naye kesho kutwa hapa, naye pia tumemwandalia dozi yake. Kila mgonjwa anaandaliwa kwa idadi ya dozi yake kutokana na ugonjwa anaumwa.
Kutokuwepo kwa wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza, mwalimu alionekana kama kwa dharau hivi Ihefu. Kwako ilikaje?
Niweza kusema kwamba wote ni wachezaji wa Simba. Wote ni wachezaji wa Simba na wote wanawezekana wakawa wanacheza katika mechi tofauti tofauti. Kiukweli Simba tayari kwamba na kikosi chake cha kwanza ambacho kinaweza kikacheza na timu yoyote ile duniani. Na tumeona hiyo katika ubora wake katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika imejidhihirisha hivyo kwa namna ambavyo ilikuwa imeanza na mpaka sasa kuweza kutinga kwenye hatua makundi. Lakini kwa leo mwalimu aliweza kutumia kikosi kingine kuwa ni sehemu ya wachezaji wa Simba, lakini wote kikubwa zaidi ili uweze kucheza kikubwa ni kuweza kufuata maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo na wao pia waliweza kufuata maelekezo ya mwalimu, pia tumeweza kupata matokeo ya goli 2-0 katika uwanja ambao wengine walishindwa kupata matokeo pale. Kwa hiyo niweze kusema kwamba tumewatetea na tumewalipizia kisasi kama nilivyosema katika TV yako ya Nyundo TV karibia wiki moja ambayo iliisha kwamba tunakwenda Island Estate kwenda kulipa kisasi kwa wenzetu ambao walikuwa wameshindwa kupata matokeo katika uwanja ule.
Simba kafungwa, sorry, Yanga kafungwa, Azam amefungwa, ndio tuseme kwamba ndio mnawatetea hivyo.
Tumeweza kuwatetea kwa sababu nilisema wakubwa wenzetu kitendo cha walichokuwa kwenda kupata fedhea pale sisi hatujapendezewa nacho, na tulisema wiki moja iliyopita kupitia TV yako kwamba tutakwenda kuwalipia kisasi.